Mbali na hayo ni kwamba mwanamke amefariki mjini Eldoret baada ya jokofu lake kulipuka na kusababisha nyumba yake kuteketea. Mwanaye alijeruhiwa baada ya kuruka katika ile hali ya kutoroka kupitia dirishani ili kujiokoa. Lois Wangoi na taarifa hii.
Kulingana na majirani, jokofu la nyumba hii lililipuka na kusababisha moto katika nyumba hii. Mama mwenye nyumba aliyekuwa amelala chumba tofauti na wanawe alifariki dunia baada ya kuzidiwa na moshi uliojaa hapa baada ya mlipuko huo.
Ni hiyo carbon ambayo tunaona ya kwamba kama ndiyo iliweza kuwa mama mwenye watoto. Pia niliweza kujua ya kwamba mama alikuwa na watoto wawili peke yake mahali pale.
Hata hivyo, wanawe wawili waliweza kuokoa maisha yao baada ya kuruka dirishani. Mmoja wao alipata majeraha mabaya baada ya kuruka.
Wakati aliona wamelemewa, na katika hii ploti ambaye wanaishi hakuna majirani ambaye walikuwa, kwa sababu yeye ndiye alikuwa peke yake. Aliweza kuvuja dirisha upande wa nyuma, akatoka upande ule, na wakati alitoka kijana alipiga duru sana.
Bado haijabainika kilichopelekea jokofu la nyumba hii kulipuka. Sasa maafisa wa polisi wakiongozwa na mkuu wa kituo cha polisi cha Eldoret West Zachary Bitok wanaendelea na uchunguzi. Lois Wangoi, NTV, Eldoret.